Haya, kwenye mapenzi jamani, narudi kwenye staili za kufikiana kwenda kileleni jamani. Majirani huku kumenoga. Tamu hiyo. Basi jamani, kwenye mapenzi kuna staili jinsi ya kumfikia mtu. Unajua watu wengi hatujuagi hisia mwenzi wako iko wapi. Watu wanajuaga romance pale kwenye kuandaana tu, mnapeana kisi, mnachezeana. Huku kwa bibi huku kwenye kisimi huku jamani. Kuna staili ya kuchezea kisimi. Sio unachezea kisimi kama vile sijui unafanya nini. Kuna staili yake ya kukifikia. Kabla hamjaingiliana, kuna staili ya kukaa kama staili ya mama anayeumwa uchungu. Jamani, kwa wale wazazi tuliozaa, tulioenda reba, tunajua mwanamke unapomwa uchungu ni lazima ulale ubavu. Kwa nini unalala ubavu? Mtanielewa tu. Yaani mimi mtanielewa kizuri zaidi, mimi waga naongea jambo na kulifafanua na kulichambua vizuri. Wewe kama nakugusa shoga yangu, jirani yangu, ndugu yangu, kaka yangu, babu yangu, babangu, pole. Lakini kuna ukweli fikia hatua tuambiane, tuelekezane. Maana wakati mwingine tunakuwa hatujui tunakosea wapi, tunafanya kazi tu kila siku, unaachwa na huyu, unaachwa na huyu, hujui unakosea wapi. Wewe mama mke wako mnaishi naye miaka 20, lakini mwisho wa siku anakuja kupelekewa moto na kijana ambaye hata ile kile kuja kuonesha unasema, "Oh, mwanamke wangu kweli wewe umenikosea." Kumbe mwenzako anajua kule anachopata, wewe hujui. Sasa leo mimi nataka nikueleweshe uelewe ili siku nyingine ujifunze na unakuwa unajua kwamba kumbe mimi nakoseaga hapa. Mwanamke unapoingia kwenye mapenzi au mwanaume unapoingia kwenye mapenzi, sasa hivi naenda kwenye upande wa mababa, baba zetu. Mwanamke wako unapomuingilia ndani au mnapoingiliana au kabla hamjaanza, kuna staili ambazo mnaulizana, mke wangu kufanya staili gani ambayo unataka tufanye leo kwenye mapenzi? Maana sio kila staili moja mnachokana. Kila siku staili moja mnachokana, mapenzi inapotea, nuru inapotea, tabasamu linapotea. Kuna mapenzi kuna tabasamu, kuna mapenzi kuna nuru, kuna mapenzi kuna furaha, kuna mapenzi kuna amani yake. Haya, wewe tena umetoka huko ndugu yangu, umekuja na staili zako, mke wangu mimi nataka choma, vua nchomeke, vua nchomeke, vua nchomeke, mwisho wa siku hii ngoma imeisha. Tiririka mtoto wa kiume, tiririka mtoto wa kike, maji tiririka, yani kama maji yanavyotiririka yanavyotoka mlimani. Siku zote maji hayatoki juu, chini kwenda juu. Maji yanatoka juu kuja chini, yanatiririka. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo kuna staili. Staili gani nataka nikwambie sasa ili uweze kumfikia mtoto wa kike, uweze kukifikia hicho kisimi. So unamchezea tu kabla mjafanya nini anasema? Kabla mwingine anamchezea mwanamke kabla hajamuingilia, akishamaliza hapo vua nchomeke. Chomo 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 imeisha. Anahema kama mchawi aliokamatwa uchawi na usu. Mlaze ubavu mtoto wa kike. Zile staili zile za kulala ubavu. Yaani kama unalala ubavu sana hivi, lala ubavu kama unalala ubavu mguu mmoja kama unaukunja fulani afu mguu mmoja unausimamisha. Si ndio wanawake wenzangu au kina baba? Kina baba wale wenyewe wanaelewa staili. Ukishatoka hapo, mkamate mkono mmoja kiunoni, mkamate kwenye kiuno, kwenye maungio, kwenye kiuno mkamate. Na mwanamke naye, wewe mwanamke mwenzangu, chukua mikono yako, sio unamkumbatia kama sio umemkumbatia mtoto unaogopa asidondoke. Mkumbatie, kuna staili za kumkumbatia mwanaume. Kuna staili za kukumbatiana kwenye mapenzi, sio mnakumbatiana kumbatiana tu kama hamjaonana siku nyingi. Na usu mikono yako mwanamke ipitishe kwenye kwapa la mwanaume. Mkumbatie mkono mmoja unamkumbatia kiunoni. Sio unamkandamiza nge. Kisha hapo mwanaume mkono wako mmoja. Hapo babu kashaingia. Na mdomo unafanya kazi, maana kila viungo vya mwanadamu vina kazi yake. Kidore hichi kina kazi yake. Kidore hichi kina kazi yake. Kidore hichi kina kazi yake. Vidore hivi viwili vina kazi yake. Hata daktari anapokupima njia mtoto wa kike ambaye unaumwa uchungu, anaanza na vidole viwili. Na vidole viwili sometimes havifiki vyote. Vina size yake. Si ndio hivyo? Basi mwanaume unapomuingilia mtoto wa kike, hakikisha mnafanya kwanza romance. Mwanamke umemkumbatia mwanaume, hiyo mikono yako ifanye kazi. Sio kwa sababu eti umemkumbatia ndio umemkumbatia mikono imekaa tu. He, imekaaje? Ifanyie kazi, mpapase mpapase, na sio kuna kumpapasa tu unampapasa na nini? Unampapasa kama mbembeza mtoto. Na hata mtoto mwenyewe ukimpapasa tu hivyo hivyo alali. Mpapase pole pole kimapenzi, kuwa na furaha na maneno mazuri, tabasamu, kuna sauti za mapenzi jamani, kuna maneno kwenye mapenzi. Mwanaume nao mkono wako huo mmoja, vidole vyako vile unavitenga, hichi kidole hichi kina kazi jamani, hichi kidole cha kati kina kazi. Kuna baba wanapenda kufuga kucha. Maana kisimi cha mwanamke kipo kama ini la leo leo. Unakichezea kwa utaratibu. Sio unachezea pole pole unampapasa. Basi mwanamke utaona kama vile anataka kukata roho vile, kama vile anakakamaa huyo ehe. Hapo hapo unapomwona anapoanza kukakamaa hapo Dili naye hapo hapo. Hapo hapo dili naye. Chezee pole pole. Huku mdomo wako unafanya kazi, sio lips. Sio mnapeana ulimi, ulimi una kazi yake. Lips zina kazi yake. Mwanamke nyonya mdomo wa chini wa mwanaume, mwanamume nyonya mdomo wa juu wa mwanamke. Upo pole pole. Sio mnanyonya midomo yote mkitoka hapo full mate. Maana mate akiwa mdomoni anuki, akitoka nje ananuka. Kutoka hapo yani midomo yote imeenea mate, basi nakwambia mwingine ndio ajui, kutoka hapo midomo yote imevimba inahusu. Pole pole. Kama unakula big bomb vile, kama unakula ice cream, kama unakula nyama yenye mfupa. Tena mfupa huo wenye ncha, unaogopa usikuchome. Unajua siku zote unasemaga tu mimi napenda steak, lakini hakuna nyama tamu kama iliyoko kwenye mfupa jamani. Nicheke kwanza huku kumenoga tamu hiyo. Haya sasa, kushotoka hapo huku mdogo mdogo. Mwanamke naye sio unakatika mwili mzima, katika pole pole. Unakatika kama unacheza nyimbo ya Papa Mukulu. Pole pole, mdogo mdogo unajishughulisha. Huku mwanaume mdogo mdogo anamchezea mwanamke wako, kisimu unamchezea mdogo mdogo, mwanamke naye unapiga zile za step. Kushoto kulia mama, umempeleka chini, umempeleka juu. Huku mdomo wako umeshatoka, sio ndio mnanyonyana muda wote. Hii shingo hii kuna design yake ya kunyonya. Mnapiga na kisi, yani kama vile unamnyonya, kama umnyonyi, unampiga kisi moja ya kwenda mdogo mdogo, naye mwanaume anakubusu huku, mnanyonyana, mnapigana love bite mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mkishatoka hapo tena mnabadilisha tena style, sio ndo style hiyo hiyo. Na mnaulizana. Kwanza hii mapenzi kama hayo style zinakujaga zenyewe jamani. Niwe tu mkweli. Style zinakuja zenyewe, zinakujaga zenyewe, asikwambie mtu. Mimi naongea hivi unayajua na naelewa. Na najua utanitafuta kama naongea haya uongo. Ukitoka hapo, nikitoka hapa nikimaliza, kama wewe unanisikiza kwa makini, mumeo akirudi mfanyie surprise. Maana nyewe mjuage surprise. Surprise mnajuaga kuletoga mizawadi tu. Kuna surprise ya mapenzi. Ukishatoka hapo sasa kuna style ya popo kanyia mbingu. Kuna mtu anajua style ya popo kanyia mbingu? Hatoke aniambie au anipigie simu, nitataja namba zangu za simu. Yoyote yule anitafuta nije nimpe somo na anifundishe. Na nakwambia kama mimi na mimi muongo au nimebuni, mkitoka hapo kama wewe unapenda na imekuingia akilini, kayafanye kwa mumeo.